Ebana, kuna stori nyingi sana ambazo zinaendelea na stori hizi ni za kutisha kwelikweli. Watu wengi wanasema Haji Manara sasa hivi pengine kuna kitu ambacho kinaendelea na anatamani sana kutuficha Watanzania, lakini hali ya Zaiylissa katika mahusiano ya Haji Manara ni hali ambayo si shwari kabisa, na Zaiylissa anahitaji msaada wa haraka sana. Sasa hivi inasemekana kwamba ukiwa ni mwandishi wa habari na ukimwongelea vibaya Haji Manara, moja kwa moja anakuchukulia hatua, na moja kwa moja hilo jambo tumeliona kwa Maimartha. Maimartha alikuwa na ugomvi na Haji Manara, na sasa hivi inasemekana kwamba Maimartha ameshtakiwa na inatakiwa alipe shilingi bilioni 1 za Kitanzania. Hivyo Haji Manara yuko serious kabisa, ukigusa familia yake basi moja kwa moja inakuwa ni rahisi sana kwake kukuchukulia hatua. Sasa bana, kuna hii hapa picha ambayo imesambaa sana huko Instagram, na picha hii inamuonesha Zaiylissa, na unajua Zaiylissa sasa hivi ni kama ukiangalia hata video mbalimbali ambazo anapost akiwa na Haji Manara ni kama anakuwa ametulia hivi, anakuwa hana amani na vitu kama hivyo. Sasa Watanzania wakawa wanajiuliza, Zaiylissa nini haswa kimekusibu? Mbona ni kama sasa hivi hauna kabisa amani, hauna furaha na vitu kama hivyo. Watu wengi wanahisi labda pengine anapigwa na Haji Manara na vitu kama hivyo. Haya ni maswali ambayo Watanzania walikuwa wanajiuliza kwa muda mrefu sana na bila kupata majibu yoyote. Sasa leo hii kuna hii hapa video ambayo Zaiylissa ameiposti Instagram, lakini ukitazama kwa makini kabisa upande wa jicho la Zaiylissa hapa utaona kama jicho limekuwa jekundu na vitu kama hivyo. Sasa watu wengi Instagram wanajiuliza, Zaiylissa hilo jicho mbona lipo jekundu? Ni mfungo au kuna kitu ambacho unapitia na unakatazwa kutuambia Watanzania na unaogopa labda ukituambia Watanzania kuna namna ambavyo utamwaibisha Haji Manara. Watu wengi wanahisi labda pengine Haji Manara anampiga nani Zaiylissa. Lakini pia ukiachana hivyo, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaongelewa huku mtandaoni kuhusiana na tabia za Haji Manara kwamba hajatulia na vitu kama hivyo. Pengine Zaiylissa huwa anashinda siku nzima akiwa analia. Bana, kuna vitu vingi sana vinaongelewa kuhusiana na jambo hilo, na hiyo yote ni baada tu ya Zaiylissa kutuonesha jicho lake hadharani, na jicho lake linaonekana kuwa jekundu sana. Watu wengi wanahisi kwamba anapigwa na mambo kama hayo. Tukutane hapo chini, andika komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi. Uwe na siku njema.